Jina naitwa Amiri Mataka, ni mkaaji wa Kimambi, kitongoji cha Narung'ombe. Kwamba kijiji cha Kimambi kwa muda mrefu sana kipo kwenye mipango wa matumizi bora ya ardhi, na kila mahala pameainishwa wapi pa kulima, wapi pa kufuga, matambiko wapi, uchawi tukachukue wapi, yote yameainishwa. Lakini kilichojitokeza sasa hivi ni mvurugano, hakuna pa kulima, hakuna pa matambiko wala nini. Mote sasa shughuli inabaki hiyo moja tu ya kuchungia ng'ombe na kulisha. Hiyo ni kero ambayo ninaamini wazi kwamba sio mkuu wa wilaya wewe tu, hata aliyepita. Mtiririko wa hawa watu mpaka sasa hivi unatishia amani, na yote hayo yanasababishwa na uongozi mbovu wa kijiji cha Kimambi. Hilo napenda nijulishe, niseme wazi. Sambamba na hilo basi, hata maeneo ambayo tunajivunia ya kulima tayari yameshagawiwa kiholela. Imefikia mtu mmoja binafsi kuchukua eka 200, 300 mpaka 400. Mtu huyo mmoja. Huo ni utaratibu wa wapi? Kijiji gani? Na sheria hizi wenzetu hao wameziokota wapi? La pili, ili eneo tuliotenga karibu la hekta 100,000 na kitu kwa ajili ya kilimo, sasa hivi limezungukwa na mifugo tupu na sio la kilimo tena. Hali hii tuko wapi? Tunafanya nini? Uongozi wa kijiji cha Kimambi wanaona hayo, wanayasindikiza na wanayofanya hayo kwa makusudi na kwa maslahi yao. Naomba mkuu wa wilaya tukae nalo hilo kama watu tuliyewazaa watoto wetu, tuna uchungu na vijana wetu, tujue kwamba kesho na kesho kutwa watalima wapi, wataishi wapi, watajidai wapi.
Mohamed Yesini Mchunjuba kwa jina. Mimi kero yangu kupitia wafugaji. Wafugaji sasa hivi muda wa kilimo unakaribia, lakini sasa inakuwa kero kwa mkulima kupitia mazao yake. Mazao yake manake yeye mtu analima, anapanda, matokeo yake ng'ombe wanaingiza kulisha mazao na ng'ombe wanaingiza hata wewe ukipanda. Kwamba wewe unawaambia jamani, mimi mwenzenu nimeshapanda mbegu, nimeshaweka chini. Wao wanapitisha ng'ombe. Yaani mimi ndio kero yangu kubwa kupitia hao wenzetu wafugaji.
Mimi Marundi Simbarwaya, nakaa kijiji cha Kimambi, kitongoji Ndandawara. Mimi kera eneo ni kera kubwa sana, maeneo ya hifadhi yanatubana sana wakulima mpaka sasa hivi hatuna mashamba ya kulima. Kama mimi hivi nimepitia hapa nyumbani mpaka pakwa na nguzo za nyumba. Sasa zamani wa viongozi walikuwa wanatuambia hivi, hapa ka mkazi wetu hapa ndio penyewe pa kukaa, mpaka unaishia Songasi. Sasa hivi umepitia nyumbani kabisa. Sijui Songasi, sijui imeenda wapi. Ndio tunashangaa. Ndio malalamiko yangu ni makubwa hayo.
Kwa jina naitwa Yusufu Gauteni Kinyolo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nasema asante sana kwa ujio wako. Sisi wananchi kero letu wana Kimambi tumekuja kuona jambo la ajabu, kuja kusema mpaka wa jumuiya umekuja kusogea kuzidi kutubana sisi wana Kimambi, na wakati huo sisi tunazidi kuongezeka na tunazaliana, alafu katiba inayozungumza kwenye vitabu tofauti na mpaka walivyouleta, alafu ukiwaulizia wengine maneno ya pembeni wanasema tulikuwa tunaonyeshwa GPS kwamba mpaka unapita hapa na ule wako useme tofauti na hapa, mpaka GPS inasoma hapa, lakini wakati mipaka ya zamani na vinavyozungumza vitabu tunaona ni tofauti, na maana mpaka ulivyosogea mpaka hivi sasa, yani ni upo kijijini.
Haya maeneo ni ya kilimo. Kwa hiyo kama mfugaji huko huko na mawe na Lung'ombe, huyo hastahili kuwepo huko. Naomba wenye viti wa vitongoji msikie haya. Ni mpango huu wa matumizi bora ya ardhi Kimambi unasema hivi. Sasa mimi nitashangaa kusikia na mawe kuna mfugaji. Hapa pia pamewekwa mpango bora wa matumizi ya ardhi. Sio kwamba tu huku ng'ombe ziingiliane na huku. Mmeona maeneo niliyoyataja hayo. Haya ni kilimo, hayatakiwi kuingilia na maeneo mengine ya maeneo ya hapa. Sasa na maeneo ya kifugaji nayo yamewekwa mpango huu hapa, unaonyesha kabisa Sasa na maeneo ya kifugaji nayo yamewekwa mpango huu hapa, unaonyesha kabisa maeneo ya kifugaji nayo ni haya haya na haya yapo. Mwenye viti watendaji wabandikieni wajue, msiweke siri huu mpango, ili huyu mwenye kilimo asiende kwenye ufugaji na mwenye ufugaji asiende kwenye kilimo. Sasa nielewe, kwa Kimambi, kwa takwimu za wilaya ninao wafugaji 79 tu. 79 tu. Sasa nataka niwaambie shida imeanzia wapi. Nilikuja hapa mwezi wa 5 nikaagiza ibandikwe orodha pale ya wafugaji. Sikupata hata lalamiko moja. Niliwabandika wafugaji 79, sikupata lalamiko hata moja. Nikaridhia. Kwa hiyo katika wafugaji 79 ninatumai nisizidishe ng'ombe 15,000. Ndio maana tukasema wengine waje huku kwa kile kinafasi kidogo kilichobakia, lakini wengine waende Ndapata. Sasa hali haiko hivyo. Kuna uvamizi mkubwa wa wafugaji hapa. Hao mimi naita wavamizi kwa sababu kama wilaya siwatambui. Siwatambui, narudia tena, kama ukisoma orodha ile haupo, fungasha wende, kwa sababu eneo hili tayari limeishaelemewa na mifugo. OCD. Haya ninayosema watakuletea taarifa za wafugaji wote 79 ukijumlisha na hao ambao wachache wataongezwa na idadi ya mifugo yao, na kule Ndapata. Ukikuta mwingine sio, sheria, kanuni na taratibu zichukue mkondo wake wakati unafanya doria yako. Hilo lichukue, na ninakuamini sana, nafsi yangu ina amani tele dhidi yako. Naamini hili utalishughulikia pasipo na shaka. Hiyo orodha afisa mifugo jiandae, ndani ya wiki moja umeshafanya reallocation la kutoka Lilombe kuleta Kimambi, na wale wengine waende Ndapata, mkabidhi katibu tawala atampa OCD. Akija kufanya doria huku akakukuta hauko kwenye orodha, sheria, kanuni na taratibu zitachukua mkondo wake, kwa sababu utakuwa haupo kisheria. Wewe umevamia alafu unatumia nguvu yako. Sasa siku zote tunasema serikali imeweka utaratibu, unapoingia kijijini lazima ufuate utaratibu. Kijiji kikupokee kwa utaratibu uliowekwa, uandike barua upeleke kijijini. Kijiji kipokee, halmashauri ya kijiji ikae ikujadili. Ikiona inampendeza Mungu imekuridhia, ikulete kwenye mkutano kama huu. Kiangalia katika hizo orodha hiyo mafuriko ya wafugaji walioingia hapa, wengi wenu mmekuja kwa njia za panya. Sasa madhara yake ndio haya. Ukiingia kihalali, maana yake atakupokea na ripoti ataleta mkoani, wilayani. Wilayani kule tutaingiza kwenye hii orodha ambayo afisa mifugo wilaya anayo. Sasa wewe umeingia tu umeishia kijijini. Unapoingia unaishia kijijini, unapewa kikaratasi, unasema mimi nimemaliza. Hujamaliza kwa sababu mkutano huu haujakuridhia na taarifa yako haijaletwa wilayani ukaingizwa kwenye kompyuta ili uweze kusoma na wewe ni mwana Liwale kwa utaratibu. Hizo ndio taratibu za kupokea mgeni yoyote ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa mgeni wao umekuja, mmekaa chemba wawili, mmeongea na mwenyekiti mtendaji sijui nani huko, mmemalizana, amekupa kikaratasi, unasema mimi nimeingia. Haupo, utakuwa hausomi kwenye hizi takwimu za wilaya. Kwa hiyo hili nimesema niliweke wazi, ili ukiona hausomi ulie na aliyechukua cha kwako kukukaribisha. Utaka niweke wazi wananchi swala hili la mpaka ambalo ndio kiini kikubwa cha matatizo yote haya. Usimamizi wa mipaka, mipaka iliwekwa. Hii mipaka iliyowekwa haikuwekwa kwa sababu tu imewekwa. Mwaka 2007 serikali ilipima vijiji vyake vyote, ikaweka mipaka kwa kutumia alama maalum. Ikatumia alama maalum ikaweka mipaka. Na wakati inaweka, uongozi wa kijiji lazima ulikuwepo. Ukienda kwenye kumbukumbu za Wizara ya Ardhi lazima ulikuwepo. Bado nitatuma afisa ardhi hapa waje waweze kujiridhisha na hilo, lakini nilichokipata nataka nikiweke leo hapa. Nibeba hii hapa. Wameniletea ripoti hii hapa. Wamesema yafuatayo ndio walikuwa kwa nini walikuwa wanazuiwa na kelele zimekuwa nyingi. Yalibainika mazito yafuatayo wakati wanazuia. Naomba niyaweke wazi. Baada ya kufika kule alikuta Kuna uharibifu, kuna ekari nyingi sana zimeuzwa kule, nyingi mno. Wananchi hatuwezi kuuza kienyeji ekari kama hizo. Kwa mujibu wa maelezo amesema mzee. Sasa nimeyapata pia hayo hayo kwenye ripoti ya hawa vijana. Mtu mmoja ameuziwa ekari 400, ameuziwa ekari 400 kwa shilingi milioni 10. Milioni 16 ekari 400. Wananchi, ardhi mnaiuza hivyo kienyeji hivyo, itakuwa ni tatizo. Ndio nataka niwaambie kelele zilikoanzia, yakagundulika haya, maana wale ni biashara, watu wanauza ardhi hii ovyo namna hii. Sasa kwa sheria hawa ni wachache, ripoti ninayo hapa. Hii ripoti imejaa mtu mnao wasema nyinyi wametuonea, ndio wameenda kuyagundua haya yote, kwa sababu walikuwa wanazuiliwa wasiingie. Yako hapa. Lakini huko huko wakakuta wafanyabiashara na wenyewe wamezolewa tena, wamepelekwa huko, wanakata miti hifadhini. Baada ya kupima GPS wanaona hapa ndipo, lakini watu wako huko, wamepelekwa huko polini, wanavuna magogo kwenye hifadhi ya WMA. Unafikiri huyu ataruhusu mpaka upite? Ataruhusu uende huyo? Si anajua kuna watu kawaficha huko. Nyinyi mlibariki hizi ekari 400 zitoke huko. Sasa kama hamkubariki, mnajua kama kuna mamia ya ekari yanauzwa hapa, na huyu ameongea. Hiyo ndio hali halisi. WMA na wenyewe ni walalamikaji, wameleta malalamiko haya kwa njia ya ripoti na kutoa taarifa hiyo kwamba kuna hiki kinaendelea. Hawa sio kelele mheshimiwa, hawa ni hivi. Ndio maana wanasema mpaka wana kitu wanafanya kibaya huko ndani, ndio maana wanasingizia mipaka. Lakini mimi nasema ni tuhuma, nimezileta hapa muzisikie. Hujapangisha, unatakiwa uulize mwenzangu Magingo, WMA, wewe unaishia wapi? Mimi naishia hapa bwana, mimi nataka niweke mtu hapa. Lakini wewe uulize, unaweka weka tu. Mwisho wa siku mnawatia hasara hao wafugaji, wakulima wanapata kuchanganyikiwa. Nimpongeze Lieta sana. Nimpongeze, namwambia niletee ule ushahidi niuchukulie hatua. Niliwaambia leteni wale waliowachukulia hela wakawakabidhi huko, waleteni tuwashughulikie ili na nyinyi mpate haki yenu. Lakini unachukua document unamwandikia, unafanya kwa nini mnatapeli hao?
Unamwambia angalia na mwingine aje pale upate jirani.
Unaona? Kwa hiyo hawa hawana shida, shida iko kwetu sisi. Alafu ukipangisha unasema mimi sikuwa najua mpaka. Kutokujua mpaka kukufanyi wewe uwe salama. Sio wamelalamika. Kila siku nalalamika. Nimesema nimekuja, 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 nimekuja. Amesema OCD vizuri. Tunapokuja tunakuja kutatua. Nimeita fulani, njoni mniambie nani anafanya vibaya. Hamtaki. Lakini leo tunakuja kugundua. Sasa katika hali kama hii, huu mpango huu wa matumizi bora huu uliowekwa huu ulikuwa unalenga kutatua changamoto hizi hizi, mkulima asiende kwa mfugaji, mfugaji asiende kwa mkulima, huyu asiende huku. Lakini huu unaonekana kama umeshindwa kusimamiwa kabisa. Sio kama ni umeshindwa kusimamiwa. Maana yake ndio umeongeza matatizo tofauti na tunavyotaraji. Hamna mtu anajali hapa. Ninakwazwa, ninachukia, na hatuwezi kulea haya maumivu yanayoendelea haya kwa wananchi. Tunapokupa muda tunajiongoza. Kiongozi wa kijiji hiki ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji, ndio mkuu hapa. Anashindwa kusimamia hii, ananileta mimi huku zaidi ya mara 9. Tuna mwenyekiti? Tuna mwenyekiti? Kama unashindwa kuwa mkali na kusimamia, tukakuona kweli unaumia, wananchi wanalia, wafugaji wanalia, wakulima wanalia. Mimi naona tu wote hapa mmelia hapa. Tupo, hatukuchaguliwa wala hatukupewa madaraka tuongeze matatizo. Tumepewa madaraka tupunguze matatizo. Kuna watu waliofanya uchafu, mwenyekiti yupo anaona. Hata siku moja tu kuniambia Mheshimiwa DC huyu mbaya, anaona. Na yeye ndio kwanza anakaa kwenye kikao anajadili 300,000 inapita, anachukua posho yake. Waliidhinisha posho? Nyie mliidhinisha posho za kikao za hawa? Mliidhinisha? Zile kuliwa hazijaingia.
Matumizi mabaya ya fedha. Fedha yoyote inayoingia kijijini lazima iingizwe benki, ndio utaratibu, alafu itolewe kwa matumizi, ije isomwe hapa. Hapa ni tofauti, haijaingia tu imeshagawanywa. Sasa tutazijuaje zimeingia ngapi? Tunazijua zimeingia ngapi? Hatuzijui. Ndio hivyo, hazifiki kwa sheria hizo za tawala za serikali za mitaa na tangazo la serikali namba hiyo 266 ya mwaka 95, nina mamlaka ya kumsimamisha huyu kazi, kupisha uchunguzi. Kwa hiyo namsimamisha leo huyu apishe uchunguzi kwa mujibu wa utaratibu wa vyombo, TAKUKURU iendelee, lakini nimkabidhi Dedi, peleke salamu kwa Dedi, alete tume hapa ya kuweza kuja kuchunguza jambo hili la huyu bwana, alete chunguza ya kiutawala ili kufuatilia matendo ya kiuadilifu anayolalamikiwa mwenyekiti. Analalamikiwa kwa matendo ya kutokuwa mwadilifu pamoja na baadhi ya viongozi wenzie watapatikana huko huko tume wakati inaendelea kuchunguza. Lakini kwa leo asimame kazi huyu. Nimwagize diwani atafute kikao afanye utaratibu kwa mujibu wa utaratibu kupata kiongozi atakayesimama hapa, au tafutwe kiongozi mwadilifu atakayesimama kushika kijiti wakati huyu anaendelea kuchunguzwa kwa taratibu hizo tunazozisema. Najua hayuko peke yake, watapatikana. Mnapotakiwa kutoa ushirikiano muutoe. Sawa? Mimi nitakabidhi taarifa zote na malalamiko yote ya wananchi dhidi yake. Niwaombe tuendelee kuwa watulivu kipindi hiki. Kutuhumiwa kunaweza kukamtia hatiani au kusimtia hatiani. Lakini ukiwa kama kiongozi ukishanyooshewa vidole vya tuhuma ni tatizo. Lazima kwanza uchunguzwe ili tujiridhishe na tuhuma zao. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo mtoe ushirikiano huo pale mtakapotakiwa mtoe, lakini najua kwa taarifa na malalamiko yaliyotolewa hapa kuanzia ofisini na wapi na wapi, hayamtaji peke yake. Wapo wengi ambao wamefanya haya. Kweli si kweli wananchi? Kweli si kweli? Basi naomba nimalizie kwa kusema nawashukuru na naomba muendelee kuwa wavumilivu na msimame kwenye uadilifu. Hii kasoro inayotokea tusingependa kuipata tena. Tusingependa kuipata tena, na mimi sitamani tena kusikia makelele hapa, kwa sababu tunataka amani itawale.